Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Alhamisi, ikiwa ni baada ya Jumatano ya Majivu, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 15 hadi aya 20. Injili yetu inatoka Mwinjili Luka sura ya 9 aya 22 hadi aya ya 25. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na Mwinjili Luka sura ya 9 aya 22 hadi aya 25. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza na kujipoteza mwenyewe? Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumfuata Yesu bila masharti. Mpenzi msikilizaji, Kristo anatuambia katika injili yetu ya leo, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Kumfuata Yesu, mpenzi msikilizaji, hatuna budi mimi na wewe kujikana kila wakati. Na hivyo kipindi chote cha Kwaresma ni kipindi cha kujikana, lakini sio Kwaresma tu, bali hata maisha yetu yote tunapaswa kujikana na kumfuata Kristo. Walimwengu, mpenzi msikilizaji, kwa sababu ya starehe zao na starehe zetu, tunapenda raha sana, ambayo ni raha ya muda tu na kamwe haiwezi kutufanya kuwa wafuasi wa kweli wa Kristo, kwani furaha ya kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hivyo furaha hiyo ya kweli huja tu pale tunapojikana na kuibeba misalaba yetu na kumfuata Yesu bila kuchoka wala manung'uniko. Matendo ya kuwasaidia maskini, kutoa zaka, moyo wa ibada ya kweli, kusalimia wagonjwa na walio kifungoni, kuwalisha wenye njaa na kuwanywesha wenye kiu. Hayo ndiyo matendo yanayopaswa kutupa sisi furaha. Na kipindi hiki cha Kwaresma, mpenzi msikilizaji, ni kipindi cha kujikana, kujinyima na kubeba msalaba wa kuwasaidia maskini, kutoa zaka, kuwa na moyo wa ibada ya kweli, kwenda kuwasalimia wagonjwa na walio kifungoni, kuwalisha wenye njaa na kuwanywesha wenye kiu. Ndiyo tutapata furaha ya kweli. Nje na hapo hatutaweza kupata furaha ya kweli, na kamwe kipindi cha Kwaresma tutakuwa kimekutupita bure. Maana mara kadhaa, mpenzi msikilizaji, tunasahau kufanya ukarimu kwa watu na kutenda mema kama wale wasiomjua Mungu. Na wakati mwingine mimi na wewe tunatenda vibaya hata zaidi hata ya wale wasiomjua Mungu. Basi kipindi hiki cha Kwaresma kitubadilishe ili tujiwekee nafasi ya kupata tuzo mbinguni. Tufurahie kwa kujinyima kwetu ili tuweze kuwapa watu wengine furaha, maskini, wagonjwa, walio kifungoni na wale ambao hawajiwezi. Tuombe neema hizo. Kipindi hiki kitubadilishe na kitufanye tuwe watu wa kubeba vyema misalaba yetu. Mpenzi msikilizaji, misalaba yetu inaweza kuwa na watoto wetu, Inaweza kuwa ni njaa, pengine ni baridi, pengine ni kiu, pengine ni joto, pengine ni mke wako, mume wako, biashara yako, kazi yako. Hayo yote ni misalaba. Hivyo tusiipunguze, tuibebe, na kipindi hiki cha KWARESIMA kitupe nguvu ya kubeba vyema misalaba yetu bila kuchoka wala manung'uniko. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema, neema na baraka za kipindi cha KWARESIMA kimiminike katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.